الحمد لله، الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما في بطني من أحوال العباد. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبده، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, masiku yanakwenda, leo tuna Jumada Lula, mwezi wa mfungo nane. Khutba yetu ya leo imetaalaki kutahadharisha watu kutokana na ghururi za dunia, mapenzi ya kuipenda sana dunia kuliko yale mengine ambayo yaliyokuwa ahamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu, fala taghurannakumul hayata dunya wala yaghurannakum billahi algharur, wala yasikudanganyeni haya maisha ya dunia, dunia isikudanganyeni, wala asikudanganyeni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu yule yeyote mwenye kudanganya. Ikiwa chochote katika dunia kisikudanganye, kwa sababu si katika haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi imepokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, anasema kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, tulikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqala, akasema Mtume kutuambia, ata'lamuna man akhafu alayhi min ummati, je, nyinyi mnamuelewa yule ambaye namhofia zaidi katika umma wangu? Ka khaufi minan nari, kama ninavyohofu moto. Mnamjua nyinyi yule ambaye namhofia zaidi katika umma wangu kama mimi mwenyewe ninavyohofu moto, ninavyoogopa? Asma qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, tukamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu na Mtume ndiye anayejua. La nadri man huwa ya Rasulallah, sisi hatumuelewi ni nani huyo amhofia zaidi kama unavyohofu moto. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake asema, man huwa fi qalbihi hubbu dunya, ni yule ambaye kwamba moyoni mwake mna mapenzi makubwa sana ya dunia, yeye anapenda dunia kuliko jambo lingine. Siku moja Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa na Bani Israil alipita mahala. Alipopita mahala pale katika safari yake, akakutana na bwana mmoja, akamkuta analia sana yule bwana. Kaenda safari yake ndefu, akarudi jioni. Aliporudi akamkuta yule bwana bado analia kweli kweli. Akalala Nabii Musa, akaamka asubuhi akapita tena. Alipofika mahala pale akamkuta yule bwana bado analia. Sasa Musa akasema, ya Rabbi hadha abduka yabki min khashyatika, Mola wangu, huyu mja wako analia kutokana na kuhofu, anakuhofu sana huyu. Sasa Mwenyezi Mungu faghfir, msamehe basi, huyu analia sana, haya makosa yake ambayo yanafanya yeye aliye, basi wewe msamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ya Musa, lau nazalat dumua ma'dami, lau machozi yangelitiririka ikatoka pamoja na damu yake, wa rafa yadaihi hatta lamasa samaa huwa biyadihi, Alafu huyu mtu akanyanyua mikono yake, ikawezekana kuigusa mbingu kwa kule kunyanyua mikono, lam aghfir la, huyu mtu sitamsamehe. Fakultu, nasema nikasema, ya Rabbi limadha, kwa ajili gani huyu bwana huwezi kumsamehe? Qala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akamwambia, lima fi qalbihi min hubbi dunya akthara min ta'ati wa hubbihi iyyah, kutokamana na yale yaliyo moyoni mwake kwa yale mapenzi yaliyokuwa naye akthar, zaidi mapenzi makubwa kuliko yale niliyomwamrisha katika taa zangu na kuliko mapenzi yake yeye kwangu mimi Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utaona namna gani ilivyokuwa hatari mtu kuingia moyoni mwake akawa na mapenzi zaidi ya dunia kuliko kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuliko kupenda yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo Mtume rehma na amani akasema, sadaka akhi Musa, amesema kweli ndugu yangu Musa. Lianna man kana fi qalbihi hubbi dunya, kwa sababu yule mtu ambaye kwamba moyoni mwake ana mapenzi zaidi ya dunia, la yanfauhu wa'dha, huyu mawaidha hayatamfaa chochote. Wala yasmau amru al-amirin, wala hawezi akasikia amri yoyote yule ambaye atakayekuwa anaamrisha. Wala yanhahu nahi nahin, wala hayatamfaa makatazo yoyote mwenye kukataza. Wewe ukimuona Muislamu ama mtu yeyote anakatazwa jambo hakataziki, anaamrishwa jambo haamriki, basi elewa katika moyo wake kuna mapenzi makubwa sana ya dunia kuliko kingine chochote. Qala shairi, mshairi mmoja anasema idha kana albadanu saqima lam yanfa'hu ta'am, ikiwa mwili wa mwanadamu umepata maradhi, anaumwa barabara, basi chakula kinakuwa hakifai. Mtaulizana, huwa anapenda kula ndizi, ndizi zitaletwa, utashindwa kula. Anapenda kuku, kuku ataletwa amekaangwa vizuri, utashindwa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiwiliwili ama wewe unaumwa. Wa idha kana alqalbu mughraman bihubbi dunya lam tanfauhu mauidha, ikiwa moyo wa mwanadamu umependa sana dunia, basi hata utoe mawaidha ya namna gani, wala hayatakuwa na manufaa. Asema idha qasa alqalbu lam tanfauhu mauidhata, moyo wa mwanadamu ukiwa mgumu, mawaidha hayatafaa chochote. Asema kal ardi idha sabakhat lam yanfai almatar, ni kama vile ardhi yenye changarawe yenye kokoto inapopata ukame, asema mvua ya namna yoyote haitafaa. Itanyesha, wewe ukichukua jembe pale kulima utakuta bado ni pakavu. Hiyo ndio mshairi huyu anatoa namna gani mwanadamu akiwa anapenda dunia, mawaidha hayatakuwa yanafaa chochote. Kwa hivyo Mtume ameeleza sallallahu alaihi wasallama kwamba Nabii Musa alayhi salamu amesema kweli. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa kutaka kwake atuondoshe sisi na mapenzi makubwa ya kuipenda dunia. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fakullu sakri fi dunya sab'a, vileo vilevi vyote vilivyo duniani viko namna saba. Sasa vilevi namna saba, wayafuku kulluha sakari hubi dunia, vyote vilevi hivyo vinazidiwa na ulevi wa kuipenda sana dunia. Hivyo vilevi nitakavyovieleza vyote vina afadhali kubwa kabisa. Kinachozidia vyote ni mapenzi, mtu kulewa mapenzi ya dunia. Awalaha, kilevi cha kwanza anasema sukril khamra, ni mtu akapata kilevi akalewa pombe, ana afadhali sana huyo, maana baadaye atazinduka.
Lakini mapenzi ya dunia kama tutakavyoona mbele, hawezi huyu bwana akazinduka. Kwa hiyo ana afadhali mtu alielewa pombe kuliko mtu alielewa dunia. Alisema wathani sukri naumi, ni kilevi cha usingizi. Mtu amelewa kalala, yani amelewa kile kilevi, ule usingizi ule kulala ni kilevi, basi huyo ana afadhali kubwa. Wathalithu, na kilevi cha tatu, sukri shab'i, shaba ni mtu kulewa shibe. Arabiu sukri lmala, mtu kulewa mali, maana mtu akiwa na mali anakuwa kalewa, ana kilevi hicho. Anasema walkhamisu sukri lhawa, na hii ndio hatari, kulewa matamanio. Ama ukilewa matamanio namna utapenda, kama umelewa matamanio ya wanawake, kama ni wanawake utalewa matamanio ya wanaume, basi matamanio ya kila hali yataingia katika hubil hawa, kulewa matamanio. Anasema wasukri alfaqri, na ufakiri ni kilevi, kileo hicho, asukri alfaqri. Wasabiu sukri almaut alladhi faradahu Allahu ta'ala, ni kilevi ama kileo cha mauti ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha kile kilevi, kwamba kikamkuta mtu hata kama alikuwa jabbar, kwa dakika moja utamuona hana uwezo wa namna yote. Anasema hiyo ni sukri mauti, kileo cha kulewa mauti. Anasema wasahibu hubbi dunya la yafiku hatta yulqihi ila jahannam, ama yule mwenye kulewa dunia hawezi akazundikana, hawezi akazinduka katika ulevi ule mpaka ulevi ule yulqihi ila jahannam, umuingize katika jahannam. Kwa hivyo utaona mtu akilewa mapenzi makubwa ya dunia ana hatari kubwa, kwa sababu lazima hazinduki mpaka ashtukie kwamba sasa ameingia katika jahannam. Mwenyezi Mungu atuepushe na mapenzi ambayo yamekuwa makubwa katika nyoyo zetu.